Kamanda Jeffrey pia hapa yuko sawa sawa. Naam, Kamanda, kwa uzoefu wako nataka unisaidie kitu kimoja kizuri sana pamoja na msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza.
Naam.
Linapokuja swala la mchezaji anatakiwa kusajiliwa kutoka club A kwenda club B, nafasi ya management ya huyo mchezaji ambayo inamsimamia ina nguvu kiasi gani, na nafasi ya klabu ambayo anaitumikia huyo mchezaji? Hapa tunamzungumzia Clement Mzize.
Yeah.
Wapo Yanga lakini wapo wasimamizi wake.
Yeah.
Hebu tuangalie hapa kwanza nafasi ya management ambayo inamsimamia mchezaji.
Management ina nafasi yake, lakini unafahamu kwamba management haimlipi mchezaji mshahara.
Okay.
Ni mchezaji ndio anailipa management deal ikipatikana.
Yeah.
So that means kwamba klabu bado ina retain nguvu na mchezaji, kwa sababu at the end of the day wao ndio mambo ya ETC yatawahusu, wao ndio mambo ya clearance yatawahusu, na negotiation zote lazima zipitie kwao, na ndio maana sometimes unakuta kuna wachezaji wa, nadhani hata mara ya mwisho kwenye hii issue ya Mzize, last time alikuwa ana sita sita kama hivi kusaini mkataba mpya na Yanga, na the reason ya kusita sita kusaini mkataba mpya ndio kama hiyo kwamba once ukishakuwa na mkataba na klabu, klabu inakuwa ina nguvu kwako.
Yeah.
Na mimi nimeona watu wanailaumu Yanga kwa mfano kwenye hii issue ya Al Masry, lakini ukweli ni kwamba wao ndio wana haki ya kudictate kila kitu.
Yeah.
Kama offer wameiona haina thamani, hakuna mahali unaweza ukawalaumu kwa sababu wao ndio wenye mkataba na mchezaji. Kama mchezaji asinge sign contract yake ya mwisho ama hii contract ambayo imesainiwa ingekuwa na masharti kwamba labda ikija ofa ya kiwango fulani lazima muikubali, there you have a discussion.
Yeah.
Kwani tunathaminishaje thamani hii value ya mchezaji?
Lakini
Yaani klabu inathaminishaje kwamba hichi kinachokuja, mfano leo inatajwa labda dola 700,000 mathalan, klabu inaona hiyo hela haitoshi kwa thamani ya mchezaji. Wao ndio wana haki kama ulivyosema kamanda, lakini sisi wote ni wana michezo, tunaweza na sisi tukawa tunaangalia hiyo value ambayo iko sokoni, na ninyi ni wachambuzi mnaangalia transfer market ilivyo. Tunaweza tukakubaliana kwamba je, haya maamuzi ya club aidha kukubali hichi kiasi ama kukataa, wako sawa sawa?
Yeah, sasa mimi swali lako nalielewa Juma, na naelewa pia sentiments ama hisia zilizoko nyuma ya swali lako. Na kiuhalisia wote hapa tunakubaliana kwamba katika ligi yetu hii hakuna mchezaji ambaye ana thamani ya dola milioni 1. Huo ndo ukweli. Yani in terms of thamani yake kwamba bwana huyu ni mtu ambaye ana hii potential ya dola milioni 1, hayupo huyo mchezaji. Na hii ni kwa sababu ya aina ya wachezaji tulionao na upbringing zao na umri wao na uhalisia tu ambao una dictate haya masuala. Kwa hiyo unaposema hiyo issue ni kama wakati ule wa Fei ambapo tulikuwa tunaambiwa kwamba Fei ana release clause. Mimi kuna mtu nilimsikia anasema Fei ana release clause ya euro milioni 4.
Eh?
Nikamuuliza, sasa euro milioni 4 una justify vipi euro milioni 4? Umeelewa? Kwa sababu hata FIFA wao wenyewe wanaelekeza kwamba yani mnapowekeana hii mikataba lazima iwe na uhalisia. Yani wewe Juma, mimi siwezi nikakusajili, nimekulipa signing fee ya dola 200,000, alafu mshahara na kulipa labda dola 10,000, alafu tumesign mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ile dola 10,000 inakuwa ni just an extra 100,000 ama 120,000 US dollars. Kwa hiyo wewe thamani yako itakuwa ni transfer fee ambayo ama signing fee ambayo nimekupa na mshahara. So nikija hapo nikisema kwamba bwana huyu mtu thamani yake ni euro milioni 3, wakati mimi nimelipa transfer fee ama signing fee ya dola 200,000 na mshahara wake kwa muda uliobaki wa mkataba ni dola 10,000 mara 12 ambayo ni dola 120,000. Kwa hiyo in simple terms ama in simple mathematics, value ya huyo mchezaji ni dola 320,000. Sasa we need to go back na kuwauliza Yanga kwamba wao wanamlipa Mzize kwanza kiasi gani, kwa sababu kama kiasi ambacho wao wanamlipa na kwa maana ya sign on fee na mshahara wake na bonus na kila kitu, kama havifiki kwenye hiyo value
700,000.
ya dola milioni 1, then it almost makes no sense kusema kwamba huyu mchezaji value yake ni hiyo. Yani value yake itakuwa somewhere between hapo dola 600,000, 700,000, at most labda mpaka 800,000.
Sasa kama watu
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba lazima hiyo clause ambayo mmeiweka ama hizo demands zenu ziendane na uhalisia, kwa sababu kama Yanga watakuwa wanataka mtu aje kumnunua Mzize kwa dola milioni 2, huo sio uhalisia. Ataendelea kukaa hapa hapa na kuna siku kiwango kitaisha na wao wenyewe watamchoka, watakuja watamwacha. Lakini pia kuna wakati kama Mzize kwa mfano akiendelea kuwa bora hivi hivi, it's up to him kutokubali kusaini mkataba mwingine wa muda mrefu, kwa sababu kama as things stand sasa hivi Yanga wana mkataba naye labda wa miaka 3, hakuna kitu hata kimoja ambacho Mzize na management yake wanaweza kufanya.
Imebaki miaka 2, alisaini miaka 3.
Umeelewa? Ni kitu kile kile tu. Yani kama kuna miaka 2 bado Yanga ndio yenye nguvu. Mzize na management yake wangekuwa na nguvu kama mkataba umebaki mwaka mmoja, simple angeweza kuambia kwamba Almasri, you guys chill, ikifika miezi 6 rudini, tutazungumza, mtakuwa mnazungumza na mtu ambaye mna msajili kama free agent.
Yes, mjadala huu bado ni mpana na tumeshaufungua.
Kwa hiyo kwa kukujibu swali lako ni kwamba lazima valuation ya mchezaji iendane na uhalisia wa soko na uhalisia wa kile ambacho mnamlipa huyo mchezaji.
Na wewe ulikuwa hujanijibu direct pia, tutarudi. Hiyo dola 700,000, kama wewe ndio ungekuwa na mchezaji na wewe uko kwenye mpira kwa muda mrefu unamuona Mzize ana deserve Yanga wachukue hiyo dola laki.
Yes. Yes, walitakiwa wachukue. Walitakiwa wachukue kwa sababu nataka nimalizie sekunde 10 tu.
Asante, asante kwa kamanda samahani kidogo. Ndio.
Hizo fedha nyingi wanazozitaka sio timu nyingi ambazo zinaweza kutoa hizo fedha, hilo moja. Lakini pili, inawezekana kule ambako hizo fedha zinaweza kutoka, Mzize na management yake hawataki kwenda. Kwa hiyo dilema itabaki hapa, na mwisho wa siku kama ikiendelea hivyo, maana yake mchezaji atabaki tu miezi 6, ikibaki ataondoka bure.
George Magunga, kwa research yangu ya kawaida tu na muda ambao nimekaa kwenye mpira, Yanga wamekuwa ni wagumu sana kuwauza wachezaji nje, hasa pale wanapotaka kutoka. Unajua hata hili swala la Aziz hapa katikati kidogo, nadhani kulielezwa kulikuwepo na changamoto ya yeye kutaka kutoka, na Yanga walikuwa wameweka baadhi ya vipengele vigumu kwa lengo la wao kuweza kunufaika kama club, na mchezaji kwa upande wake alikuwa anaona kama kuna kuwepo na ugumu, lakini ilikuwa ni utaratibu ambao klabu imejiwekea. Tumewahi kuona scenario nyingi za wachezaji wengine hata huko nyuma vile vile. Leo si mara ya kwanza Mzize anakutana na ofa. Yanga wana decline hizo ofa na wanaona kuna ugumu. Ili unalizungumziaje? Wako sawa sawa? Kwa sababu leo kama mtu anakuja na dola 700,000, wote tunamfahamu Mzize alivyotengenezwa mpaka hapo alipofika.
Yeah, sure.
Direct tunaona kama hii ni faida ya club moja kwa moja. Club inaweza kaingiza zaidi ya bilioni na wakafanya usajili mwingine kama walivyofanya, na timu ikaendelea na club pia, na mchezaji akapata malisho mazuri nje.
Yeah, klabu inaangalia mambo mengi. Cha kwanza wanaangalia ni aina gani ya mchezaji ambaye wanaenda kumwachia.
Yeah.
Kumbuka Clement Mzize ni mchezaji wa kizawa. Unaweza ukamuuza kwa dola 700,000, yes utapata hizo fedha. Lakini kwenda kupata mbadala sahihi mzawa kwenye ile nafasi unampata wapi? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini kitu kingine, haya maisha wakati mwingine yana ubinafsi. Juma, klabu inaangalia pia malengo yake ni yapi.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Kwamba sisi tunakuhitaji wewe kwa sababu tuna malengo na tunaamini kwenye safari yetu wewe unaweza kutusaidia sisi kufanikisha haya malengo ambayo sisi tunahitaji kuyatimiza. Kwa hiyo kuanza kufikiria tena kuhusiana na biashara ya kumwachia mchezaji wakati mwingine ndo kunakuwa kuna ugumu sasa hapo. Lakini kiuhalisia ni kwamba Young Africans bado ni feeder club kwenye mpira wa Afrika na duniani kiujumla, kwamba bado ni klabu ambayo itazalisha na itauza. Na nielewa? Kwa sababu bado hawana hiyo nguvu ama misuli ya kiuchumi ambayo wanaweza wakatunisha misuli kwa vilabu vingine kutoka maeneo tofauti tofauti, mfano ukanda wa kaskazini ya Afrika, kusini mwa Afrika ama nje ya Afrika kabisa. Kwa hiyo nafikiri kuna hiyo changamoto, lakini pia hii ni issue ya makubaliano kama kamanda alivyokuwa anaelezea hapo awali Juma, kwamba biashara yoyote inayofanyika ni makubaliano ya pande tatu: timu inayomiliki mchezaji kwa wakati huo, and then agents kwa maana ya mawakala ambao wanamsimamia mchezaji kwa wakati huo, na timu ambayo inamhitaji. Nguvu ya mawakala kwenye tukio kama hili ni kujaribu kushauri kuhusiana na uhamisho, kujaribu kushauri pia kuhusiana na mikataba, kwamba bwana unatoka hapo unaenda hapa, lakini faida mbona ni kama faida ni ndogo kuliko hasara, ama mbona faida ni kubwa kuliko hasara. Kwa hiyo wanajaribu kujaribu kupitia vipengele baadhi vya mikataba kumshauri mchezaji, na ndio maana kama umesikia vizuri Hansi alikuwa anazungumzia kwamba Kuna ofa zilikuja Yanga walikubali, lakini changamoto ilikuja kwa watu wanaomsimamia Clement Mzize, kwa maana kwamba club, team na team zimefikia makubaliano, lakini team na kambi ya mchezaji hatujafikia makubaliano. Kwa makubaliano yakienda sawa kwa pande zote tatu, inaweza kafanikisha hilo deal kufanikiwa. Lakini ukiniuliza ni kwa nini Young Africans wamekuwa wagumu kuwaachia wachezaji, ni kwa sababu wachezaji ni wazuri na wenyewe wanakuwa na matamanio ya kuwa nao, ili kuwajaribu kuwatumia kwa ajili ya kufanikisha malengo yao mbalimbali. Kwa hiyo na ndio maana nilikwambia ubinafsi lazima uwepo. Ukitaka kufanikiwa, wakati mwingine ubinafsi ni kitu cha kawaida tu, na hawa wachezaji kiuhalisia wanahitaji.
No.
Mimi siamini kama Young Africans wanaweza kumpa Mzize mshahara wa dola 30,000 au 50,000.
No.
Unanielewa?
Hawezi.
Ni ngumu.
Na sidhani kama yuko mchezaji mzawa kwenye klabu zetu za Simba na Yanga hizi ambaye anapokea kiasi chote cha mshahara.
Yeah, kwa hiyo cha muhimu ni waangalie manufaa kwa pande zote mbili, kiungwana tu kwamba wenyewe wananufaika vipi, watanufaika vipi na mchezaji anaenda kunufaika kwenye mambo gani. And then wakubali hiyo biashara ifanyike, maisha yaendelee.
Na unajua endelea.
Na hata kwa upande wa Clement na kambi inayomsimamia, wenyewe wanatakiwa kusimamia maslahi bora ya mchezaji kwa sababu ndo mteja wao.
Yeah.
Sio maslahi bora kwa ajili ya klabu ya Young Africans, maslahi bora kwa ajili ya mchezaji.
Na unapozungumza maslahi bora kwa maana ya sio fedha tu, kwa sababu kwa mfano nikutengenezee mfano, inawezekana kuna klabu ya ligi daraja la kwanza Qatar inamtaka Mzize na wako tayari kulipa dola milioni 1.
No. Yeah, ndio. Ndio.
Sawa. Na inawezekana labda hiyo klabu, manake unajua katika mpira huu mkai, uzuri wewe ni meneja wa academy ile na umekwenda Europe juzi, kwa hiyo kuna vitu vingi umejifunza na vitu vingi unavijua.
Yeah. No.
Kwenye kudeal na wachezaji wanaotoka Afrika huwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa sio rasmi vinaendelea. Kwa hiyo it's quite possible, na sisemi kwamba huu ndio uhalisia, na kutengenezea scenario tu.
Yeah.
Unaweza kukuta klabu hizi, klabu kwa mfano za Middle East huwa zina operate kitofauti kidogo na klabu za Europe. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kuna bonus mtu kaahidiwa kwamba bana, huyu mchezaji tukimsajili kuna dola 500,000 yako hapa utachukua hii.
Yeah.
Sawa, ambayo hiyo haiko katika mfumo rasmi wa malipo. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna incentive ya klabu kukataa dili fulani ambalo labda klabu haitofaidika sana, watapata labda dola 700,000 ile afu imeishia hapo.
Ndio.
Sawa. Sasa unazungumzia kupata hela, lakini pia welfare ya mchezaji kwa maana ya kiwango chake kuendelea kuwa bora, kisinase wala kisishuke.
Ndio. Na hilo pia ni eneo muhimu sana.
Umeelewa?
Naam.
Yaani unapozungumzia maslahi sio malipo tu, kwa sababu sehemu kama Qatar malipo atalipwa obvious, kuna hela.
Sure.
Lakini maybe yeye anataka aende katika sehemu ambako mascout wanapaangalia, kwa sababu sio mwisho wake, bado kuna mwisho mwingine ambao anauangalia.
Game time. Yeah.
Sawa. So it makes sense kwa wao kutaka labda kwenda Al Masry, kwa sababu pale Al Masry ni njia rahisi ya kwenda Europe kuliko Qatar. Sawa. Sasa tunarudi upande wa Mzize na management yake.
Ndio.
Kwenye mpira wetu hapa ni rahisi sana kuanticipate kitu kama hiki kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu miaka mingi sana haya mambo yamewahi kutokea. Sawa, there was a time, Juma, unaweza kuwa unakumbuka, mtu kama Edibily Lunyamila aliwahi kutakiwa na nadhani ilikuwa ni FC Cologne ya Ujerumani ile.
Ndio.
Dabi tu ikambakiza hapa na ile deal ikaota mbawa, wale FC Cologne wakasajili winga Brazil, lakini choice yao ya kwanza ilikuwa ni Lunyamila. Imewahi kutokea kwa Sekilojo Chambua, imewahi kutokea kwa mfano kwa Bayern Munich waliwahi kumtaka Madaraka Selemani.
Hata Ngasa pia.
Sawa. Barua ikakaa fati pale karibu miezi mitatu
Haijajibiwa.
haijajibiwa. Maana wakati ule mchezaji alikuwa akitakiwa, barua lazima ifike kwanza kwenye chama. Sasa tukirudi kwenye management ya Mzize, kama mli anticipate hii changamoto, there was no need ya kusaini mkataba mpya, kwa sababu right now mngekuwa mnakwenda kujiunga Al Masry kama free agents. Mngeweza kuzungumza kwa kuwapa taarifa tu kwamba guys, Yanga, Al Masry tunazungumza nao and imeishia hapo. Sawa. Kwa sababu Kuna mkataba mmesaini. Kwa hiyo as long as mmesaini huo mkataba, klabu ina nguvu.
Yeah. Tena wa miaka 3.
Lakini pia kamanda kuna
Na kwa mpira wetu wa Bongo najua utakuja kuzungumza. What I'm trying to say ni kwamba kwa mfano kama wewe unamsimamia mchezaji, unazijua hizi timu zilivyo, unajua landscape ya mpira wa Tanzania ulivyo. There was no need ya kusaini mkataba mpya ule. Kwa sababu mtalalamika, sisi tunaweza kuongea tutakavyoongea, lakini nguvu iko kwa klabu.
Yeah, na
Na wao watakwambia kitu chepesi tu kwamba bana, sisi hatuamini kama hii ndio valuation sahihi ya Mzize, tunasubiri ofa nzuri ije. Basi inaishia hapo. Huna mahali utakakoenda.
Lakini kamanda, tumwangalie Mzize. Mzize amewika msimu uliopita, ndio amekuwa bora zaidi na msimu huu hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini msimu jana hakuwa bora zaidi.
Yes.
Pengine ninachoamini mimi, management pamoja na klabu ya Yanga na mchezaji mwenyewe waliridhia
kwamba
Yeah, unajua Mkai, si kama kwenye nani tu.
kuongeza mkataba. Naam.
Kwani unavyoona watu kwenye harusi pale wanavogonga champagne, wanavolishana keki, wewe unaweza ku anticipate kwamba kuna siku hawa watu watapelekana mahakamani kuombana talaka?
Naam. Hapana.
Si pale, yani pale mnaona a bed of roses, wazungu wanakwambia. Yani kila kitu ni kizuri. Hamu anticipate kwamba kuna siku huyu bwana atachelewa kurudi, kuna siku labda huyu mwanamke ana rafiki wa kiume ambaye mmewe hamjui au hamuapprove, atapiga simu labda saa 5 usiku.
yani mnashindwa kureflect kesho itakuwa vipi,
Umeelewa? Yani hamyaoni hayo.
Lakini wakati huo
Lakini ndo vitu ambavyo huwa vinatokea, alafu harusi ni siku moja. Kwa hiyo hata kwenye sorry, hata kwenye mazungumzo ya mkataba pale, yani kila mtu anacheka.
Mzize, naam. Naam.
Ah bwana, ofa ikija. Ah bwana, nyinyi ofa mnazingua.
tutakuachia.
Ah, ikija bwana tutakuachia, unasaini mkataba na yeye.
Na kingine kamanda, kwa kuongezea hapa Mkai.
Nilikuwa nataka niongezee hapo hapo katika hiki ambacho tunakizungumza, kama kuna mtu anakuwa na kumbukumbu, wakati Mzize anaongeza mkataba wa miaka 3, je, ofa zilikuwepo mizani?
Yeah.
Hilo ni swali ambalo pia tujiulize hapa.
Kwenye ishu ya mkataba mpya wa Mzize, miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kuwasumbua Yanga ku extend contract ni Mzize.
Yeah.
Aliwasumbua mno, aliwasumbua mno.
Na lengo la kuwasumbua ilikuwa ni nini?
Anaitwa management ilikuwa na mshauri asaini mkataba mwingine.
Kwa sababu gani?
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi hawajui. Yanga na meneja wa Mzize hawana maelewano mazuri, kwa maana ya Jasmine.
Mwanamama Jasmine, namtafuta hapa, naona shiki simu.
Hawana maelewano mazuri kabisa, na ni wazi Yanga na Jasmine hawazungumzi. Yaani hata hichi kinachoendelea Yanga wanazungumza moja kwa moja na mchezaji, kwa maana Clement Mzize.
Wao wanambypass meneja wake.
Hawazungumzi. Unajua, ngoja nielezee vizuri situation ilivyo. Mzize amepata ofa kadhaa. Nimetaja ya Zamalek, nimetaja ya Qatar, lakini pia kuna ofa nyingine pia ilitoka Libya ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi. Na hiyo ofa ya Libya ilikuwa inakidhi mahitaji ya Yanga na iko tayari kumlipa Mzize anachotaka. Lakini management ya Mzize na Mzize mwenyewe walikataa kwenda kucheza ligi ya Libya.
Ya, na nimemsikia pia amesema kwamba lazima pia tuangalie mazingira ya mchezaji wetu, sehemu gani anakwenda kucheza.
Na hapo yuko sawa sawa. Hapo yuko sawa kama yuko sawa kuangalia.
Yuko sawa.
Walikataa. Ofa ya Katari ya Al Sadd, Yanga walikubali dola 900,000. Kilichokuja kuleta tatizo, management ya Mzize ikakataa mshahara. Kwa hiyo
Waliangalia maslahi ya mchezaji.
ofa mbili hapo,
Ndio kazi yao.
Ni haki yao.
Ni kazi yao.
ofa mbili zimeangushwa na upande wa mchezaji, sio club. Club imekubali, lakini
Sorry, Hans, sorry.
Okay.
Wakati Al Sadd wamekuja na dola 900,000. Mshahara utakuwa pia umejua ilikuwa ni
Wao walikuwa wako tayari kutoa dola 30,000.
Dola 30,000.
30,000 kwa Mzize. Management ya Mzize ikaona ndo
Inataka dola 50,000.
Wanahitaji zaidi.
Dola 50,000.
Of course wana haki hiyo kwa sababu
Umeona? Namalizia ya Magunga.
Yeah.
So dili mbili zimekwamishwa na nani? Na upande wa Mzize. Klabu imefanyaje? Iko tayari kuuza. Ofa ya Zamalek Yanga walikubali
Ilikuwa ngapi?
dola 900,000 pia.
Ya Zamalek.
Lakini hapo katikati inasemekana kulikuwa kuna mawakala watatu. Kwa hiyo ikaonekana hao mawakala, kwa maana agency fee, watu wataenda kugawa, watu watachukua kidogo kidogo, kwa hiyo wakaiblock na yenyewe. Ofa ya Masili imekuja. Masili wako tayari kumlipa anachotaka Mzize.
Management ya Mzize imekubali.
Dola 50,000.
Sasa sijajua, lakini mimi nilichoambiwa ni kwamba walikuwa wako tayari kumlipa anachotaka Mzize.
Natutaka.
Okay.
Mzize hakuwa na shida yoyote na Masri, yuko tayari. Na ye mwenyewe alitoa go ahead kwamba Yanga wakubali ofa, yuko tayari kucheza wapi? Masri. Obstacle iliyokuja ni kwamba Masri wamekuja na kiwango kidogo, dola 600,000.
Ambacho Yanga hawa
Hawataki kwa sababu Yanga tayari wameletewa ofa za dola 900,900.
Lakini thamani ya mchezaji kwa upande wa Yanga ni ngapi?
Na
Kwa sababu of course ni sasa unauza kitu, mtu kaingia mkenge kaja na 20,000, hapo kitu chako ni thamani yako, kumbe ilikuwa ni 7,000.
yeah. Nilikuwa namtafuta pia Alikamwe hapa.
Mzize alisaini mkataba wa miaka 3.
Ndio.
Sasa hivi amebakiza mkataba wa miaka 2. Thamani ya Mzize Yanga wameigawa kwa miaka 2.
Okay.
Kila mwaka wanauthaminisha kwa dola 500,000. Kwa maana Yanga wao wanamuona Mzize ana thamani ya dola milioni 1, lakini wanaweza kunegotiate mteja akija mezani. Kwa hiyo unaweza ukaja na dola 800,000 ukazungumza vizuri na Yanga wakakubali, au unaweza ukaja na dola 900,000 ukazungumza na Yanga vizuri wakafanyaje? Wakakubali.
Mnaweza kunisaidia Hans, mimi kidogo siko vizuri kwenye hizi negotiation terms.
Okay.
Uki extend contract ya miaka miwili ambayo Hans amejaribu kumwambia labda wana term mwaka mmoja ni dola 500,000. Nilimuuliza pia kamanda hili swali, lakini nao tusaidie. Wanapataje hii dola 500,000 ya msimu wa kwanza na mwaka mwingine ili tupate dola milioni 1 ambayo ndio thamani ya huyu mchezaji?
Moja. Kwanza Yanga kuna vitu ambavyo wameviangalia, na hivi ni vitu ambavyo pia hata timu nyingi duniani zinaangalia. Tunavyozungumza, Clement Mzize ni mchezaji ambaye ana miaka 21.
Ndio.
Umri unamata. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye ni regular starter, anaanza. Tunazungumza Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji wanne, kwa maana wale matop scorer msimu uliopita, si ndio? Tunamzungumza Clement Mzize sio injured prone, yani sio mchezaji ambaye anaumia mara kwa mara. Lakini Clement Mzize ni versatile, anaweza kucheza position zote tatu. Kingine, position anayocheza ni center forward, nafasi ambayo sasa hivi inasumbua sana barani Afrika. Yaani sasa hivi washambuliaji wamekuwa adimu kweli kweli. Kingine, huyu mchezaji ana ofa nyingi. Unajua inawezekana mchezaji ana thamani labda ya 10,000, lakini mkisha kuja watu watano mnamgombania, klabu inaweza kusema huyu ni 20,000. Sio kama unanielewa.
Una estimate ni
Kwa hiyo nimekutajia sababu kama tano ambazo zinamfanya Mzize hawe ni hot cake na Yanga wamreti kwenye thamani hiyo ya dola milioni 1.
kwa tunaweza tusiwe na real ndio. Ni estimation, ni makadirio. Kwa sababu unakuta
Of course, kwa sababu kwa mfano iko hivi. Leo ukitazama tuseme labda transfer ya Benjamin Sesko. Ukitazama kwenye mtandao wa transfer market, nadhani thamani yake ni dola euro milioni 65 mpaka 70. Lakini Man United wamekwenda kulipa euro milioni 85. Transfer market wanapitia kila kitu, data, wanaona thamani yake ni hii.
Japo kile cha transfer market ni nani, ni makadirio tu ambayo yanaweza yasiwe exact.
Lakini klabu imefanyaje? Ni makadirio kwa kuangalia age, performance, trend yake ya injury, performance zake, wanafanya makadirio, wanampa hiyo thamani, si ndio? Lakini klabu yenyewe inaona ana thamani zaidi ya hicho ambacho transfer market wamefanyaje, wamemkadiria. Klabu yenyewe inasema huyu tunampeleka euro milioni 85 mpaka 90. Na kwa sababu we Newcastle unamtaka, Arsenal unamtaka, United unamtaka, unafanyaje? Unalipa kile ambacho
George Magunga.
Yeah.
unakitaka.
Hans nimemuelewa.
Na naweza nika break kwa taarifa ambazo nimezipata muda huu. Muda wote kutoka sasa hivi ofa kutoka Esperance de Tunis inakuja kwa Clement Mzize.
Ya kwa Mzize. Jambo zuri. Bado niko na ninyi hapa.
Yeah.
Ukitengeneza kitu, kwa mimi mfanyabiashara wa ng'ombe, nataka ngoja nitoe mfano wa ng'ombe. Nikimnunua ng'ombe 300,000 naenda kumboresha. Sio? Baadaye namuuza 500,000. Baada ya maboresho atakuwa ameongezeka uzito, atakuwa amenenepa na amekuwa mkubwa. Turudi sasa kwa wachezaji huko.
Yeah.
Yanga wamemtengeneza huyu mchezaji, tuangalie matengenezo yake, aina ya malipo wanayomlipa, Hata ongezeko la mikataba hiyo iliyokuwa inatokea, walikuwa wanaona na kiasi gani wanampa kwenye kumsign hizo signing fee na kadhalika. Unapotengeneza sasa bei halisi ya sokoni ya mchezaji, unapaswa kuangalia pia bei halisi iliyopo ya kile unachompa ama kile ulichokiongeza wakati unamu extend contract yake. Unapaswa kuangalia na kumweka sokoni. Kama jibu ni ndio, je, wanacholipa Yanga wakati wana extend contract ya Mzize inaweza kufika dola 600,000 au dola 700,000 waliokuja nayo Almasi ambao wanaikataa? Na kama jibu ni hapana, wanakataaje dola 600,000 au dola 700,000 wakati thamani ya huyu mchezaji kwa miaka miwili ya kile wanachompa akifiki huko?
Yaani bei inaweza ikaathiriwa na uhitaji sokoni. Tulishazungumzia hapo awali kwamba kabla ya hii dola 600,000 kufika ama kuwasilishwa kwa Young Africans kwa uhitaji wa Clement Mzize, kuna timu iliwasilisha dola 900,000. Umeona mabadiliko ya bei yanavyotokea hapo. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba unaangalia na uhitaji wa mchezaji sokoni. Inawezekana Young Africans wamegundua hiyo thamani ambayo anahitaji sio thamani yake, lakini walichoona uhitaji sokoni ni mkubwa.
Ndio. Uhitaji sokoni ni mkubwa. Sawa.
Kwa hiyo demand ina affect price ya bidhaa.
Sawa, sawa.
Unanielewa? Lakini kitu kingine, mchezaji mwenyewe yupo katika umri gani?
Ndio.
Unanielewa? Ni umri ambao unaweza kusema kwa mahitaji ya mpira wa bara la Afrika ni umri sahihi zaidi. Yaani miaka 20 plus, hajafika 25, unaweza kusema huyu mchezaji kwa umri huu na gharama ambayo watu wanaitoa kwa ajili yake, it's okay, ni sawa. Lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.